Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika hali ya kushangaza na isiyotegemewa na wengi, kwenye birthday ya Taraji Wakuache, ndo jina lake, unaweza kumuita Taraji Petit. Ni mtoto Petit Mane pamoja na Esma Platnumz. Kwenye birthday yake ni kwamba Zuchu hakuhudhuria. Kama unavyojua kwamba Zuchu ni, naweza kusema kwamba ni wifi yake Esma Platnumz. Kwa namna moja ama nyingine katika birthday hiyo hatukumuona Zuchu. Sasa taarifa niliyoipata inasemekana kwamba Zuchu hakualikwa. Yaani Zuchu hakualikwa kwenye birthday hiyo, kitu ambacho kinapelekea maswali mengi sana. Kwa nini Zuchu hakuwepo katika birthday party ya mtoto wa dadake Diamond? Na kama unavyojua kabisa kwamba Esma Platnumz ni dadake Diamond, na katika shughuli nyingi tumekuwa tukiona Esma akiwa na participate sana katika shughuli za Diamond. Kwa hiyo Zuchu tunaona katika shughuli zake Esma amekuwa akienda na amekuwa akishirikiana naye katika mambo mawili matatu. Lakini sasa kwa hili tunaona kama Esma ni kama hajamwalika kabisa, na hii inatupa maswali, na hapa inabidi sasa tudiscuss mawili matatu kuhusiana na hili jambo ambalo linaonekana kushangaza mashabiki na pia kushangaza wanaopenda burudani. Sasa hapa Mtoto Media bwana, tumekuletea habari hii, na sababu ni hipi ambayo imemfanya mpaka Esma asimwalike Zuchu. Sasa tulia nami mwanzo mwisho utafahamu kinaga ubaga mambo mawili matatu ambayo yapo katika hiyo birthday na kwa nini Zuchu hajaalikwa katika birthday party ya mtoto wa dada yake. Nazungumzia Taraji ambapo alikuwa anatimiza miaka kadhaa. Sasa basi katika birthday hiyo tunaona kulikuwa kuna wageni waalikwa, walialikwa watu mbalimbali na hasa wanafamilia na watu wa karibu waliweza kufika pale, akiwemo Juma Lokole na wengine kibao. Sasa tunaambiwa kwamba pale aliweza kuhudhuria Mama Dangote, na pia aliweza kuhudhuria huyu Aaliyah, au sio? Sasa nikikurudisha nyuma kidogo, unaona Aaliyah aliweza kualikwa katika Eid Mubarak na waliweza kusherehekea sikukuu ya Eid pamoja na familia ya Diamond. Yaani hebu mfikiria, Aaliyah aliweza kuitwa kusherehekea siku ya Eid na familia, walikula pamoja na waliweza kufurahi pamoja, huku Zuchu akiwa nyumbani kwao, kitu ambacho kinaashiria kabisa kwamba familia hii kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba ina mkubali zaidi Aaliyah kuliko Zuchu. Na sasa basi ni kwamba hakumwalika kutokana na wao wenyewe jinsi ambavyo walipanga na Mama Dangote. Sababu kubwa ambayo inasemekana kwamba ni kwamba Mama Dangote hataki Zuchu awe karibu na Aaliyah. Na pia kuna tetesi nyingine ambazo zinasemekana kwamba Zuchu anatumia sana ndumba, miti shamba ya hapo na huko na huko ili kuweza kuhakikisha anamteka mazima Diamond. Kitu ambacho familia ni kama imeshakishtukia na imeona kabisa kwamba jambo hilo halikubaliki. Sasa kama unavyojua Diamond ni mtu wa matukio na familia yake pia ni familia ya matukio. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwamba wenyewe kwa namna moja jinsi walivyojipanga ni kwamba wanataka wamtumie Aaliyah kama fimbo ni ya kumchapa Zuchu, kwa sababu unaambiwa kwamba hakuna kitu ambacho Mama Dangote anakipenda akitaki kuona mtoto wake kuna mtu ambaye anamcontrol kuliko yeye. Yaani ni vitu ambavyo Mama Dangote huwa hapendi, na hata ukiangalia baby mamas wa Diamond kwa mfano, ukiangalia Zari, Tanasha, Misa, hao wote walitafutiwa mbabe wao. Walitafutiwa mbabe wao ambao aliweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuzorotisha penzi. Sasa penzi ambalo halifichiki, Ambapo tunaona Diamond ameweza kuonyesha kabisa kwamba hisia zake za mapenzi amezielekeza kwa Zuchu. Ni kitu ambacho familia kama familia inaonekana kabisa kuto kubaliana na Diamond. Sasa ndio maana tunaona hata kwenye sherehe mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea, wamekuwa wakitoa mialiko kwa upendeleo na kuweza kumdisappoint Zuchu. Yani wameamua kufanya hii sherehe yao pasipo kumuita Zuchu. Na Zuchu kama unavyojua kabisa kwamba hakwenda Ethiopia na Diamond. Au sio? Hakwenda Ethiopia na Diamond, alibaki. Kwa hiyo hakuwa na issue yoyote ambayo anaifanya, lakini kwenda kuhudhuria tu sherehe ya familia ni kitu ambacho wenyewe pengine labda inawezekana pengine labda alialikwa alikataa, lakini hapa inaonyesha kabisa kwamba amewekwa kando na amewekwa kando. Na kwa maana hii sasa tunaambiwa kabisa kwamba Zuchu ni kama amepigwa panga. Unajua kupigwa panga ni kwamba amepunguzwa. Kwa maana hiyo ni kwamba familia imejaa. Unajua ukifuatilia vizuri kauli za Mama Dangote anakuambia ukoo umejaa, au sio? Ukoo umejaa, kwa hiyo hakuna nafasi yako. Kwa hiyo nafasi ya Zuchu inaonekana kama imechukuliwa na AALIYA, na tunaona kabisa kwamba ukaribu uliopo kati ya Esma pamoja na Zuchu kidogo na mashaka, kwa sababu hatujawahi tukaona wakiwa pamoja, pengine kupiga story, picha pamoja. Kwa namna moja ama nyingine, yani wamekuwa watu ambao wanapishana pishana. Na hata hivyo sio Esma tu, hata Mama Dangote tunaona hakuna ule ukaribu sana pamoja na Zuchu. Na ukiona Mama Dangote amemposti Zuchu, basi jua pembeni kuna Diamond. Kama yupo basi kazi zake atapambana mwenyewe, kwa sababu hapa sasa hivi tunaona kuna kazi ambayo inategemea kuja kutoka, na kwa jinsi ambavyo inazidi kuonekana ni kwamba kwa hiyo ndio hivyo, Zuchu hakuhudhuria, na tunaona familia waliweza kuhudhuria katika kwenye hiyo sherehe ya mtoto huyo. Tunaona Juma Lokole, Mama Dangote, wengine kibao waliweza kufika pale. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hii sakata ya familia ya Diamond kumweka pembeni Zuchu? Na kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba jinsi mambo yanavyozidi kwenda ni kwamba Esma Platnumz hajamwalika Zuchu pengine kutokana na ukaribu uliopo kati yao pamoja na AALIYA. AALIYA ambaye tunaambiwa kwamba alikuwa ni baby mama wa Diamond. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media.